Jamii na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa serikali kuu imeelezea kujitolea kwake kuhakikisha vijana wanapata nafasi ya kusaidia kuendeleza taifa la Kenya. Rais William Ruto amebainisha hayo akiwa mjini Kakamega katika hafla ya maadhimisho ya siku ya vijana. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Dan Ndunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akihutubia maelfu ya vijana katika chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana, Rais William Ruto amewapa vijana changamoto ya kutumia wakati wao vema na kutumia miundo misingi iliyopo kujiendeleza katika maisha.
Of the 100,000 young people, in fact, we are going to spend 5 billion shillings. 50,000 for 100,000 Kenyans. That is money coming from the government of Kenya. It is not coming from an NGO. It is not coming from a foreign government. It is money belonging to the government of Kenya. All the program I have told you, the Nyota program, the one for training, the one for business development, the one for AGBO, is going to cost the government of Kenya 20 billion shillings. And that is money that the government of Kenya has provided because it is time we took charge of our own development.
Rais Ruto amesema kwamba serikali yake imejitolea kuhakikisha inabuni nafasi za kazi haswa kupitia katika hali ya ujenzi wa nyumba ambayo inaendelea kwa sasa, akisema kwamba imeweza kuajiri vijana wengi, hivyo basi akiwataka vijana kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi hiyo kujiendeleza kiuchumi.
Every year, nearly 800,000 young people enter the labor market. For too long, many have faced and continue to face the frustration of limited opportunities. That is why we have crafted a bold, multi-pronged strategy, not only to generate jobs, but also to equip our young people with competitive, future-ready skills.
Naye waziri wa vijana Salim Mvurya na mwenzake wa vyama vya ushirika Wycliffe Ambetsa Oparanya wakataka vijana kutokubali kutumiwa vibaya na wanasiasa wenye nia ya kujinufaisha wenyewe.
Taifa la Kenya ambalo limeungana, taifa la Kenya lenye amani, taifa la Kenya lenye miundo msingi ya kuweza kuheshimu sheria. Ni katika mazingira hayo ndio vijana wanaweza kufaulu.
Opportunities in government, many, many opportunities that the president has created for the youthful people. So take it seriously, and if you take it seriously, it will help you.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akipongeza serikali ya Ruto kwa kusaidia na kuendeleza baadhi ya miradi katika kaunti yake.
Ni mwezi uliopita, na hiyo ndio njia ambayo tumesema ya kwamba lazima tuhusishe vijana katika shughuli ya maendeleo. Tunatambua ya kwamba vijana ndio wengi sana. Over 70% of the Kenyan population ni vijana. Nao ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Lazima maswala yetu tutulie vijana katika shughuli zetu.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.